Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Kardinali Cornelius Sim, msimamizi wa kitume wa Vikarieti ya Brunei Darussalam, aliyekuwa na umri wa miaka 70 amefariki dunia tarehe 29 Mei 2021 kwenye hospitali huko mjini Taoyuan nchini Taiwan alikokuwa anapatiwa matibabu baada ya kugundulika kwamba alikuwa ameambukizwa kwa ugonjwa wa virusi vya korona UVIKO-19. Taarifa za madaktari zinasema Kardinali Cornelius Sim amefariki dunia kutokana na ugonjwa wa mshtuko wa moyo. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisko kwa masikitiko makubwa amemtumia salamu za rambirambi Askofu Wojciech Załuski, mwakilishi wa kitume wa Brunei Darussalam, kufuatia kifo cha Kardinali Cornelius Sim. Baba Mtakatifu anapenda kutoa pole kwa wale wote walioguswa na kutikiswa na msiba wa Kardinali Cornelius Sim. Katika maisha na utume wake alitangaza na kushuhudia Injili, akajisadaka bila ya kujibakiza katika huduma ya Kanisa Brunei na Vatican katika ujumla wake. Baba Mtakatifu anachukua fursa hii kushirikiana na waombolezaji wote huku wakiwa na matumaini ya ufufuko na maisha ya uzima wa milele. Mwishoni mwa salamu zake za rambirambi amewapatia waombolezaji wote baraka zake za kitume. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, itakumbukwa kwamba Kardinali Cornelius Sim alizaliwa tarehe 16 Septemba mwaka 1951. Alijiendeleza katika masomo ya uhandisi na hatimaye kujipatia shahada ya uzamili kutoka chuo kikuu cha Dundee nchini Scotland. Kunako mwaka 1988 akajiendeleza zaidi katika taalimungu na akajipatia tena shahada ya uzamili kutoka katika chuo kikuu cha Wafransiskani huko nchini Marekani. Tarehe 26 Novemba mwaka 1989 akapewa daraja takatifu ya upadre. Tarehe 21 Novemba mwaka 1997 Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akamteua kuwa askofu wa Brunei. Tarehe 28 Novemba mwaka 2020 Baba Mtakatifu Francisko akamteua kuwa kardinali na alikuwa ni mjumbe wa Baraza la Kipapa kwa ajili ya Wakleri. Na tarehe 29 Mei 2021 akafariki dunia kutokana na ugonjwa wa mshituko wa moyo. Kutokana na kifo cha Kardinali Cornelius Sim, msimamizi wa kitume wa Vikarieti ya Brunei Darussalam, baraza la makardinali hadi kufikia tarehe 29 Mei 2021 linaundwa na makardinali 222 na kati yao wenye haki ya kupiga na kupigiwa kura ni 125 na wengine 97 hawana tena sifa wala haki ya kupiga wala kupigiwa kura wakati wa uchaguzi wa halifa wa Mtakatifu Petro unapotokea. Kama kawa kutoka studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima marehemu mtarajiwa Padre Richard Mjigwa.